Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, hujambo na karibu. Mtumishi Pastor James Maina Ng'ang'a wa Neno Evangelism Center ameweza kumwataki Pastor Ezekiel Odero wa New Life Prayer Church and Center kutokana na kile ambacho ameweza kusema kwamba huyu pasta ni pasta ambaye ana show off sana, yaani kulingana na kile ambacho aliweza kumwomba zile milioni 2 ndiposa aweze kuongezea pesa ya kununua gari, lakini Pastor Ezekiel Odero bado hakurespondi, na kama alirespondi labda alirespondi polepole ama alirespondi kimya kimya. Ndiposa Pastor Ng'ang'a katika mafundisho yake jana aliweza kusema kwamba mapasta waachane na hizi show off, na pia vile vile aliweza kumzungumzia yule bishop ambaye ni Reverend Lucy Natasha, kwa sababu aliweza kusema ni pasta ambaye ana majigambo sana, apunguze majigambo yake ya kuwa na bodyguard wengi na kujifanya kwamba anaweza kuzungumza kizungu sana. Sasa hili liliunganishwa moja kwa moja na lile la Pastor Ezekiel Odero wa New Life Church and Prayer Center kutokana na kile ambacho kwamba Ng'ang'a alishawahi kumwomba pesa lakini hakujibu ama hakurespondi, na kama alirespondi wao wenyewe ndo wanajua, lakini kikubwa cha msingi hapa ni kwamba kama hakurespondi, ndipo Ng'ang'a akawa na hasira za kumwataki direct yeye akitumia mfano wa yule Reverend Lucy Natasha. Sasa hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo yanatokea huku, na sisi tuna uhakika kwamba tumetulia hapa kukuhakikishia hutopitwa na update yoyote inayowahusu mapasta wetu, inayowahusu wachungaji wetu wa hii nchi ya Kenya na duniani kwa ujumla. Kaa hapo hapo kama bado hujapata nafasi ya kusubscribe, muda bado unao, subscribe hapo, utakuwa mwanafamilia wa hii channel tu, ili pale ambapo tunapotengeneza habari uwe wa kwanza kuzipata ama ziwe za kwanza zinakufikia wewe. Asante sana, endelea.